Mheshimiwa Aden Duale.
Mheshimiwa Rais wa Taifa la Kenya, Mheshimiwa William Ruto, viongozi wa kaunti wa Kajiado, Mheshimiwa Ole Lenku, gavana wa Narok, gavana wa Samburu, mawaziri na viongozi wa serikali kuu na serikali wa counties. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa kama mfugaji, na sisi wafugaji tumetembea na wewe miaka mingi katika siasa yako, na kwa baraka ya Mwenyezi Mungu wewe ndio ukakuwa rais wa Kenya, lakini kwa kuwa rais wa tano wa Kenya ambaye ni tofauti kuliko marais wengine wote waliokutangulia. Na kwa nini mimi nasema hivi? Wewe umekuwa rais pekee katika Jamhuri la Kenya ambaye amechukua jukumu kikatiba kuhakikisha ya kwamba yale yote ilifanyika kwa jamii tofauti. Many communities were discriminated against the constitution in all subsequent governments. And not only many communities, but Kenyans of all shades of life. Kama ni ubaguzi wa afya, wewe ndio wa kwanza kusema liwe liwalo, wa Kenya wa tabaka zote, kabila zote, mahali popote katika maisha yao lazima wapate matibabu ambaye haiwabagui, universal health coverage. Tuko hapo leo Kajiado, a historical moment in our history where successive governments, either by commission or omission, decided not to solve this community-owned conservation initiative where Amboseli land stands on today. Wewe ndio rais pekee ulienda Wajir katika kiwanja inaitwa Korehe na ukaweka sahihi ya kusema Wakenya wote bila kujali kabila zao, dini na mahali wametoka watapata vitambulisho na makaratasi ya citizenship kwa usawa. Watu wa hapa Kajiado na Manga, Wakenya wanaishi kwa mipaka, walikuwa na shida nyingi miaka kubaguliwa. Wewe ndio kwa kuwa rais pekee ambaye ukaanzisha housing project, ukasema hatutakuwa na nchi wengine wanaishi kitongoji duni kabisa, mahali hakuna maji, hakuna nyumba, hakuna stima, na wengine wanaishi kwa manyumba ya kifahari. And today as you drive in our country, in every county, you'll find huge investment in our social housing project. Wewe ndio ulete usawa katika elimu through the university and school education model. Jamii ya wafugaji, jamii yetu wa Masai, siasa ya Kenya imebadilika. 2022 wapinzani wetu walikuwa wanasema tu Ruto, Ruto, Ruto mpaka tukawashinda. Tuliwashinda au tukuwashinda? Si walikuwa tu wanaangalia Ruto wakidhulumu yeye. And I want to ask our competitors very humbly, we need an agenda. Say, what alternative do you have to the housing project? What is your alternative to the universal health coverage? Leo tuko na Wakenya milioni 27 million Kenyans have registered under Social Health Authority. And Your Excellency, mimi na wewe tulifanya katika ile serikali iliyopita. Zile ambaye serikali iliyopita ilishindwa kufanya, wewe kwa mapenzi ya Mungu hiyo kitendawili umetegua. Ulitegua universal health coverage, ulitegua ile kitenda sugu ulipata ya madeni. Leo nchi yetu imesimama sawa sawa. Umetegua ile kitendawili ambayo ilisumbua sisi ya housing. Leo kila mahali iko housing. Leo umebadilisha ile serikali imetangulia wewe walishindwa ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya ako na chakula, food security through subsidies. So Your Excellency, on behalf of the entire leadership of the pastoral community, those in government and those in the political circle and social, we want to thank you. What you did in Wajir is a replica of what you are doing today in Amboseli. Na jamii ya Wamasai, siasa si karata, si pata potea. Nikisema harambee, tunasema nini? Na kijiti juu, alama yetu. Wale wanakaa tu mahali wanasikia tu saa hii wanasema Ruto cabinet ilifanya hivi, nilipigia Ruto simu, mwingine alikuwa hivi, tulivutwa kazi, wasikie. Na ndugu yangu seneta wa Kajiado, this is where, hapa ndio nyumbani. Seneta wa Kajiado, hapa, this is where you belong. This is where the next government will be. Nimwambie rafiki yangu, yeye mwenyewe ameona leo. Harambee! Mnasema Ruto paka Mama Suluhu asikie, paka Museveni asikie, paka watu wa Nairobi wasikie. Harambee! Harambee! Asanteni sana.